Siku ya Jumapili saa 9 alasiri mpaka mida hii hapa pia tuko hapa, au sio? Asante nyingi pia ziende kwa CMJ Maabara, wanapatikana pande fulani hivi za kijiweni, wametia nguvu na sisi tuko hapa, au vipi? Mimi ni Mausha Purasa, ingia Instagram andika Mausha Purasa _255, utanisoma hivyo, andika Drop Bars Kitaa Mwanza. Pia tunapatikana hivyo pale Instagram VOT_media, comic_cliff anapatikana hivyo pia. DJ Sam Chuga Biti Mada CBM yupo kwenye 1 na 2, si ndio? Mende MC, tuanze mbele. Mamba mateso bila chuki, Shila One wanatuambia kuhusiana na uongozi bora, si ndio? CBM, kuna ile pale biti ya Nikimbishi.
Wengine wanasema wana pesa. Sera. Asante Tanzania, uongozi bora, kiongozi bora. Oh, say aba awa two say, anaipenda Tanzania, amani yake imenikuza. Tanzania inafanya najiongeza, uongozi bora, sio Kiingereza, ya Kiswahili mambo yote awewekeza. Serikali yetu iwe bora ya viwanda, serikali yetu bwana iweze kutupenda, serikali yetu izidi kujipanga. Naomba abariki sana wetu Mungu Muumba, uongozi bora wenye hekima tere, uongozi bora bwana ni kusonga tere, uongozi wetu bwana usonge mbele taratibu, mdogo mdogo na tulime tembele. Si unajua litupenda sana mama, mama ndo kafanya mpaka leo tuko imara. Leo mikijana Tanzania naipenda, uongozi bora mpaka kesho kutwa nitaipenda.
Uongozi bora. Je, uongozi bora kwa Tanzania mwanzo ulianza na Nyerere, sasa hivi Mama Samia kakamatia mbele. Wanasema kwamba kazi endelee, ni lazima mpaka stendi nyingine atuletee. So Igoma wala so Iseni, so Igogo, so Muhongwa wala so Nyegezi, so Kigoma, ila hapa hapa Mwanza Nyegezi tutasimama na ikikilinge. Uongozi bora utakizidisha, utakiendeleza, utakiendesha. Watakuja viongozi watatupa pia sapoti. Kuna wengine watachangia noti na wengine watakuja kuchangia ushauri. Uongozi bora kama uongozi wa Magufuli, Simba wa Afrika huwa ukweli, anatuongoza kitambo, alitupatia vitu vingi, maendeleo alituletea, kasimamia migodi kama kule Tanzanite inalindwa almasi pia dhahabu fiti. Uongozi bora unazingatia elimu safi, mahitaji pia ya wananchi kama vile hospitali kuzingatia madawa mengi na mashine nyingi kutuletea. Uongozi bora lazima umjue Mende, lazima umjue Denza, lazima kujue MC. Pia hauongozwi na ma MP. Kuwa na uongozi bora kama yule mkuu wa mkoa Tabora. Sio uongozi wa kichoko. Uongozi sio wa wavuta kiko. Uongozi bora hauji na sheria viboko mara eti askari akupe mboko. Tunazungumzia uongozi bora, hakuna kitu kingine bwana. Uongozi bora ndio kitu muhimu, hasa ikija kwenye mshahara juu ya askari na walimu. Tuongezewe na sisi tupate ajira. Si unajua vijana tunazurura zurura tu kifara. Mfano kama ukitusapoti mitaji wakatukopesha pesa tukafanya biashara. Mpaka vijana tumeamua kusara. Tuko zetu Zimbo tunakula zetu mipusha kwa oa. Sio poa, tunakula vya Arusha muda wote tunatoa stress tu ili kujirusha. Yote ni kisa nini? Wanatuzingua tukitulia kwa chimbo wanakuja kutukimbiza. Sanuka wanangu, kimeshanuka, askari wamefika kwa pusha, hebu kurupuka. Uongozi zio. Tukisema uongozi wote tunasema bora. Uongozi, uongozi. Nikisema uongozi wote tunasema bora. Uongozi, uongozi. Kiongozi bora anamtanguliza Mola kabla kitu chochote, kwanza anafanya sala. Kiongozi bora hapendi misala. Kiongozi bora hapigi mikwala. Kiongozi bora Basta Magufuli, hapa kazi kazi ndiyo mista wa shughuli. Kiongozi bora baba mwenye nyumba. Kiongozi bora ni nguvu sio numba. Kiongozi bora, bila uongozi bora hata nyumba itayumba. Uongozi bora ni baba nyumbani. Uongozi bora ni mamba msalabani. Basi nipeni kura kwenye uongozi isiji kuzurura. Nikisema uongozi wote tunasema bora. Uongozi, uongozi. Nikisema uongozi wote tunasema bora. Uongozi, uongozi. Sema uongozi wote tunasema bora. Uongozi, uongozi. Nikisema Uongozi wote tunasema bora, uongozi bora, uongozi bora, uongozi bora kama Mama Samia, wote tunafurahia. Yule kiongozi amekuwa kama tunu ya Tanzania, kiongozi kwanza elimu bure, kiongozi anafanya wanaye tule, kiongozi bora anajenga viwanda, kiongozi bora uchumi unapanda, kiongozi bora ndo anawapa taarifa, kiongozi bora atalipa deni la taifa, kiongozi bora. Nikisema uongozi wote mnasema bora, uongozi, uongozi. Nikisema uongozi wote mnasema bora, uongozi. Nikisema uongozi wote mnasema bora, uongozi, uongozi. Kiongozi bora anapenda amani, atengenezi makombora. Kiongozi bora anajengwa, kiongozi bora sio wa kuchoa.
Kwanza mkinichagua taanza na Madivantais. Alipanda jukwani kama vile Masiala, wengine wakasema huyu ni yule kula kulala kama Masiala. Siku zikakatika, mara tukapiga kula usiku wa tarehe 26, matokeo yakatoka, mwamba kapita. Yani matokeo yakaitikisa hadi Afrika. Wakasema nani? Ni Anko Magu ambaye aliniahidi mimi sitaga ishiki kwa tabu. Umeondoka kweli, tunakukumbuka. Umeondoka kweli, muungano hujavunjika, umetocha na mama, tunaenda naye salama, ila mimi muhuni nitakukumbuka sana. Ulisababisha nilizika na 100 200 huko uliko, na imani tu umesafiri. Msalimie Mkapa, naye ni kiongozi bora, kiongozi bunduki ni sawa, kiongozi bastola, kiongozi mkola na naye tujua sisi, ila kuna baadhi ya watu viongozi kama fisi. Kiongozi naanza na Montresi, huyo kiongozi alinipaga dikesi. Viongozi wengine mimi nawafurahi kwa sababu viongozi wametoka kwa Masai, na msemea Lowassa naye ni kiongozi bora. Kimasiala kanjengea shule ya kata. Oya, mimi namwongelea kiongozi, ila na mimi sana najiongelea ni muongozi. Oya, nimesimama hapa mwenyekiti, tena nachana tu yani kwenye libiti. Mkinipa kula hakika nitadhibiti wananchi kuzurura, yani pasipo na kazi. Nitawapa vitu tafurahi, nitawapa vitu kama shuka Kimasai, nitawapa vitu ambavyo hamjawahi kupata, yani mtasema kwamba ni bonge la rapa. Nitawapa ndege kila moja, alafu wanafiki tahakikisha tu wanangoja, ila ngoja nirudi nyuma. Kuna kiongozi mmoja kama vile mpiga chuma Paulo Makonda, mbona alifanya fresh ile mpaka leo tunasema huku tumemisi. Kwao ni Kisesa, barabara sombovu, namsemea ila simsemei kwa mahovu. Oya, mmepita pale tauni, nadhani mmeona nimeshawajengea reli na treni nimeileta karibu miezi 6, mkinipa kula na imani itapita. Yeah, na imani itapita tena, mkinipa kula na imani itapita. Mi ndo mbunge wa jimbo la Nyamagana, mmenipa maiki wananchi, leo ndo nachana. Bungeni mlivyonipa nilifikisha kwa uhakika na pesa wamenipa. Shule za kata nitageuza kuwa sekondari, no primary nitageuza kuwa English medium kwa sababu nimekuja na good idea. Mimi ni kiongozi.